Mwambie jirani yako ni siku ya kupokea habari njema. Mwambie jirani yako ni siku ya kupokea habari njema. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako naomba tuketi. Leo Mungu amenipa risali 1.5 tu nimalize niondoke. Sema amina. Sema amen. Pe Yesu makofi tena na vigelegele. Nani yuko tayari kupokea habari njema? Nani yuko tayari kupokea habari njema? Nani yuko tayari kupokea habari njema? Kwa maana nimetumwa kuja kukupa habari njema. Sema amina. Na leo liko neno la kukwambia mtu mmoja, upokee habari njema ya utukufu wa Bwana, upokee habari ya kufunguliwa kwako, upokee habari ya kuinuliwa kwako, upokee habari ya kupewa baraka zako, upewe habari za kuinuliwa kwako. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Unajua unaposikia habari manake ni taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia habari ni taarifa. Na si kila wakati unapokea taarifa iliyo nzuri. Asilimia kubwa tulio mahali hapa huwa tunapokea taarifa mbaya kuliko taarifa njema. Sema amina. Unajua daktari mwenye professional yake ya udaktari, kabla ya mambo ya uuguzi, wanaanza kufundishwa counsel ya kumkanseli nani? Mgonjwa. Sema amen. Kwamba hata kama atakuja na magonjwa kiasi gani, hata kama wakiona mauti iko mahali hapa, lakini neno lao la kwanza kumwambia kwamba utapona. Haleluya. Wanakupa habari ya kupata uzima kwanza. Tunatakiwa tuwaige madaktari kwanza. Yamkini wewe umekuja mahali hapa, unakutana na mtu, baada ya kukwambia ukiombewa utapona, cha kwanza huyo mtu umefika kanisani anakupa habari mbaya. Huyo nabii ana macho sita. Cha kwanza anakupa habari hiyo. Unashangaa ni mwanadamu gani mwenye macho sita? Kwa hiyo hata ukipokea muujiza unapokea kwa mashaka. Manake katikati ya kupewa taarifa njema unapokea taarifa mbaya. Daktari cha kwanza, daktari yuko wapi? Yuko wapi? Daktari yuko wapi wa moyo yule? Ajaja. Madaktari mpo mliosomea mambo ya nesi. Mtu hata kama akija na hali mbaya, mnajua huyu imetosha hapa, huyu kupona haiwezekani. Lakini cha kwanza anaanza kuperema, yani anaanza kubembelezwa. Anaambiwa usijali, utapona. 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 Yani doctor anakupa uponyaji wa ufahamu, uponyaji wa akili kabla ya uponyaji wa mwili. Anaanza kufanya counseling ya ufahamu wako ili ukae attention kwa sababu ya kupokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefikia nyakati za watu kutupa taarifa mbaya kuliko taarifa njema. Ukisikia mtu anakupigia simu anakuambia shoga yangu, kuna jambo nahitaji nikwambie, upo sehemu nzuri, unaanza kuwaza ndani ya moyo, hii ni taarifa gani ninayoipokea? Ukiona simu ya matroni tu ya mtoto wako shule anaposoma, ujua kuna taarifa sio njema, bali utasikia mtoto wako sio amedondoka, mara mtoto amesimia. Nikwambie hivi, kuanzia leo taarifa mbaya ninazifuta, unakwenda kupokea taarifa njema katika jina la Yesu. Taarifa mbaya tunazikanseli leo. Ni wakati wa kwenda kupokea taarifa njema. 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 Pokea taarifa ya uponyaji wako. Pokea taarifa ya uzima wako. Pokea taarifa ya mafanikio yako. Sema amina. Tuko hapa. Tuko hapa. Nani hapa? Kuna taarifa tunapokea mbaya. Ukiona simu ya ndugu yako wa kijijini, Au ukiona simu ya ndugu yako ambaye huyu amuzungumzi muda wote ampigiani simu, ukiona simu imeingia tu unajiuliza kuna taarifa gani inakuja kwangu? Sema amina. Ni taarifa gani inakuja kwangu? Unajua kuna wakati kuna taarifa inahitajika ije, taarifa njema isisimue mwili wako, useme kwamba yuko Yesu ananitazama, yuko Yesu ananiona, yuko Yesu ananipigania. Inatakiwa inafikia wakati unatakiwa upewe taarifa ya utukufu wa Mungu, sio kupewa taarifa ya maumivu, sio kupewa taarifa ya mateso, sio wakati wa kupewa taarifa ya misiba ya kwenu. Wale waliosubiria kukupa taarifa mbaya, huu mwezi hautapokea taarifa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Hautapokea taarifa ya mauti kwenye familia yako, hautapokea taarifa ya magonjwa kwenye uchumi wako, hautapokea taarifa mbaya juu ya watoto wako. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema Yesu, niko hapa nione. Sema Baba, niko hapa nione. Sema amina. Tunasema taarifa kutokana na mazingira tuliyo nayo. Watu wengi, asilimia kubwa, tunapokea taarifa ya maumivu. Mtu ameolewa, lakini anasubiria, akiona simu ya mume wake tu anasema hii simu sielewi ni kitu gani. Je, hii nitapata taarifa ya mume wangu kafumaniwa au mume wangu kapata ni shida gani? Yaani unaweza kupokea taarifa mbaya mbaya. Nani kakwambia? Mungu anasema taarifa wewe na mumeo, anazifuta taarifa mbaya, utapokea taarifa njema. Utasema ukipokea simu, unatakiwa ukipokea simu ya mumeo usikie, baby, I miss you so much. Ndio kusikia, oh honey, I miss you so much. My heart belongs to you. So I'm so happy today kwa sababu nimesikia sauti yako. Unajisi amani. Unapokea simu pumbavu, shenzi mkubwa wewe, takataka. Unapata maumivu ya moyo, moyo unatanuka. Unakuja tukuombea moyo, kumbe hujalogwa kwenye moyo, bali una maumivu hayo. Bwana anayafuta maumivu katika jina la Yesu. Tunayafuta maumivu katika jina la Yesu Kristo. Naomba unielewe. Mimi hauwezi kuja hapa nikakuombea moyo, shida hujalogwa kwenye moyo wako, au valvu za moyo wako hazijapata. Ubarikiwe binti yangu, hazijapata shida, haujafanya chochote ulimwengu wa giza ukapata matatizo. No, bali ni headache, ni taarifa mbaya uliyoipata ndani ya familia yako. Yamkini una baba una mama, lakini baba akikutazama na kuona unafufai, mama akikutazama naona ni mzigo, anakuona kama ni binti unaonekana umejaa pale, unaijaza familia tu, una chochote cha kufanya. Unapokea taarifa mbaya kutoka nyumbani kwenu. Nikwambie kuna taarifa njema, unakwenda kupata mwanaume aliye sahihi. Kuna taarifa njema, unakwenda kupata baraka zilizo sahihi.
Wamekaa mahali wanachukua kaniki, wanachukua kitambaa chekundu, wanachukua sanda, wanaandika jina lako na ofisi uliopo, wanatia X ili upokee taarifa mbaya. Nimesikia mstari wao, ninakamata habari zao mbaya, ninazichana katika jina la Yesu.
Mwambie jirani yako sio wakati wa kupokea taarifa mbaya. Mwambie ni ibada ya kupewa taarifa njema katika jina la Yesu. Mwambie ni wakati wa kupewa taarifa njema katika jina la Yesu. Mtikise jirani yako, mwambie uko tayari kupokea taarifa njema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, taarifa njema inatoka mahali fulani, na usisubiri taarifa njema uipate kwenye familia yako. Unaweza kuwa familia yako isipokee taarifa njema. Naomba unielewe, utanielewa vizuri ninachokizungumza hapa. Watu wengi kilichowasababisha wakaribika. Nikwambie mama, yamkini umekuja hapa moyo unakuuma. Shida ya moyo hujarogwa. Sijui kama unanielewa. Shida ya moyo wako hujafanyaje? Hujarogwa. Bali kuna taarifa ambayo ulipata, umepata mshtuko wa moyo. But taarifa mbaya. Umepewa message ya kukuumiza moyo. Yamkini uko mahali hapo umepoteza vitu vya thamani. Yamkini upo hapo umepoteza mume, umepoteza watoto, umepoteza familia, huna amani, umepoteza mke, huna amani, umepoteza mali, huna amani. Maana yake hizo mali zilipokuja ulipewa taarifa. Sema amina. Sema amen.
Ayubu alivumilia alivyopewa taarifa mbaya. Aliambiwa, angalia watoto wako wamekufa katika nyumba ya kaka yao, walikuwa kwenye karamu. Alipewa taarifa mbaya juu ya watoto wake wamekufa wote. Akaja tulia, akaja mfanyakazi, anasema zile ng'ombe zote zimeharibika, ng'ombe zote zimekufa. Hakukaja tulia, kapokea tatizo lingine, kapewa taarifa mbaya, lakini hakumwacha Mungu. Hakumwacha yule Mungu aliyekuwa anamtumikia. Hakumwacha Mungu yule aliyekuwa anamtumikia. Walikuja marafiki zake wakamwambia achana na Mungu wako, lakini hakumwacha Mungu bali alibaki na yule Mungu wake. Mke wake alisema, angalia huyo Mungu unayemwabudu yuko wapi? Tazama watoto wamekufa, tazama mali zote tumepokonywa, tazama leo hii wewe ni mgonjwa, kwa nini usitafute matabibu wengine? Achana na Mungu wako. Lakini Ayubu hakumwacha Mungu wake, bali alimwamini Mungu. Alijua iko taarifa njema inakuja, alijua iko taarifa njema inakuja, alijua iko taarifa njema inakuja. Na wewe leo mwanangu, iko taarifa njema inakuja, iko taarifa njema inakuja, iko taarifa njema inakuja, iko taarifa njema inakuja. Hata kama watu walijiandaa wakupe taarifa mbaya, mimi hiyo taarifa mbaya ninaikataa. Nimetumwa kukupa habari njema mwanangu. Kama watu walisema ndoa yenu haitafungwa, nimekuja kukupa habari njema kwamba hiyo ndoa inafungwa katika jina la Yesu. Kama habari mbaya ilikwambia kwamba hutafanikiwa, nimetumwa na Yesu kukwambia habari njema kwamba baraka zinakuja ndani yako. Sema amen. Kuna habari mbaya ziliumiza moyo. Don't worry. Relax. Stay mbele za Bwana. Uone Mungu atakavyobadilisha historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako. Kila mtu unaomuona mahali hapa alipokea habari mbaya. Sema amina. Unaponiona niko hapa, mimi nilipokea habari mbaya nikiwa madhabahuni, lakini nilisema Mungu utanipa, utanitia nguvu. Sema amina. Katika mimi nimepokea habari mbaya mbili nikiwa madhabahuni. Habari ya kwanza ni kutukanwa nikiwa madhabahuni, nikiadhibiwa nikiwa madhabahuni wakati sina kosa lolote, lakini nikapokea ile habari, nikamwambia hii ni habari ya muda tu ya maumivu, lakini ninajua iko habari njema mbele yangu. Ndio maana leo unaniona nimesimama hapa kwa sababu nilimwamini Bwana. Hujaelewa ninachokizungumza. Hujaelewa ninachokizungumza. Watu kukupa habari mbaya wamejipanga, wamekaa somewhere, wamekaa cabinet, wanaandika mchoro mzima. Je, huyu taarifa mbaya tutafikishiaje ili apate maumivu? Adui amekaa somewhere, anaandika taarifa zako ili upokee taarifa mbaya. Imeandikwa, andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Watu walikuwa wanaandika habari kwa ajili yako. Leo hizo habari ninazifuta katika jina la Yesu. Hizo habari ninazifuta. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema tunafuta habari mbaya. Sema tunafuta habari mbaya. Sema tunafuta habari mbaya.
Katika jina la Yesu ninafuta habari mbaya kwako. Watu wamepewa habari mbaya kwamba utafanya operation. I command in the mighty name of Jesus. Ninaiamuru hiyo habari mbaya ifutike katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu inakwenda kudestroy kila habari mbaya iliyoandikwa kwenye uzao wako na familia yako. Sema amina. Sema amina. Ninaomba uketi nikwambie kitu kimoja. Wangapi walikata tamaa lakini habari njema ikawashukia? Sema amina. Petro alipokea habari mbaya, aliona mwenzie ameshauawa kwa macho,
alifungwa miguuni na mikononi, alikuwa yuko uchi, hana heshima yoyote. Wakati Petro alikuwa ni mtume na nabii wa Bwana, lakini alikuwa katika chumba cha mateso, anajua kesho ikikutwa, kesho kutwa ninauawa. Lakini nikwambie kitu kimoja, wakati amepokea taarifa mbaya, yuko malaika amekuja kutoa taarifa njema. Yuko malaika ameshuka kutoa taarifa njema. Na mimi nimetuma mamlaka kama yule malaika katika giza la mateso na magonjwa, katika giza la maumivu, nimetuma kukupa
Alishinda vita. Somewhere kulikuwa na watu waombaji, kazi yao ni kupeleka meseji kwa Mungu kwamba huyu Bwana, hata kama kuna kuona habari mbaya za kuuawa, lakini huyu Bwana ulimtuma kwa ajili ya kufanya kazi yako. Nikwambie hivi, wewe hautakufa mpaka ahadi ya Bwana uitimize katika jina la Yesu. Hautaangamia mpaka haki ya Bwana uitimize. Mwambie jirani yako, sitokufa, sitokufa mpaka haki ya Mungu itimilike ndani yangu. Barikiwe. Mwambie amina. Mwambie naomba tukae rafiki. Mwambie naomba tukae rafiki. Mwambie tukae rafiki. Sema amina. Kuna taarifa njema inaweza kuwa mimi nikakupa taarifa mbaya, lakini Mungu anasema nibadilishe historia ya maisha yako. Sema amina. Yamkini umekuja nimekwambia kwenye unabii, familia yenu ni wachawi na wote mpo kwenye mlolongo wa kuuawa, na hiyo taarifa ilikuumiza. No, hiyo taarifa nimekupa ni mbaya, lakini nimekufikishia ili mwanangu ujue namna kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna watu wanaendoza habari mbaya pale, wanasema huu mwaka hautaisha, tunahitaji huyu mama ndoa yake ivunjike, huyu mama watoto wake wasiolewe wala wasioe, huyu mama mwaka huu apate magonjwa. Lakini mimi nikiona lazima nikufikishie ujumbe, lakini nikipinduka Bwana ananiambia nirejeshe majibu ya amani ndani yako, wewe hautakufa katika jina la Yesu, bali utaendelea kuishi. Haleluya, haleluya. Ni nani ananielewa? Glory somebody. Somebody say amen. Hallelujah. Haya ya. Haya ya. Haya ya. Tikisa kichwa namna hii kama hujanielewa hivi. Kama hujanielewa tikisa kichwa kama sijaelewa hivi. Sema amina. Taarifa mbaya katika Biblia, kuna mtu mmoja anaitwa Hezekia, aliugua akiwa katika hatari ya kufa. Nazungumzia mauti. Sema amina. Isaya mwana wa Amozi akampelekea taarifa, akamwambia hautoishi bali utakufa. Akafikisha ujumbe. Sema amina. Akamwambia Mungu amesema tengeneza mambo ya nyumbani mwako, bila hivyo utakufa, hautoishi. Message imetoka kwa nabii wa Bwana. Na mimi nafikia wakati ninakwambia sikutishi, bali nakupa message ya kweli, hata kama ni ya maumivu, bali ninakwambia mwanangu, simama, kwa sababu familia yenu ni waganga. Simama, familia yenu ni wachawi. Simama, familia yenu ni masikini. Ukitaka kuinuka wanakuzuia. Simama wewe kwanza. Naongea na watu, glory somebody. Kia ujumbe akunungunika, akageukia ukutani. Unaposikia ukuta, akamgeukia Mungu. Sema amina. Akamgeukia Mungu, akamlilia, akamwambia Bwana, ni taarifa gani hii ulionipa? Mbona ni taarifa iliyopasua moyo wangu? Mbona ni taarifa ya mauti? Nikwambie, kuna watu wameandika taarifa mbaya kwamba utakufa huu mwaka. Wamesema biashara yako itakufa huu mwaka. Walisema ndoa yako inakufa huu mwaka. Walisema maisha yako yataharibika huu mwaka. Wameandika taarifa mbaya, lakini nimetumwa na Yesu aliye hai. Hiyo taarifa mbaya haikuhusu wewe. Hiyo taarifa mbaya ninairudisha ilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Waliokuandikia habari mbaya, habari mbaya iwarudie wao. Habari mbaya iwarudie wao. Habari mbaya iwarudie wao. Shall I say amen? Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele. Taarifa ni gani? Je, ni wangapi mmepokea taarifa mbaya? Wangapi mmepokea taarifa ya maumivu? Wangapi mmepokea taarifa ya kudhalilika? Lakini ukasimama ukasema hii taarifa nitashinda. Taarifa utashinda. Siku zote mazuri yana maumivu. Ukiona kizuri kimeinuka ujue maumivu yamepitia hapo. Ukiona watu wameinuka ujue wamepitia maumivu. Sema amina. Ukiona ndoa imesimama ujue kuna misukosuko imepitokea, lakini hawakukata tamaa. Sema amina. Walisema hata kama tumepitia haya tutasameheana na mengine yataendelea. Sema amina. Kuna watu hapo tayari wameandika X kwenye ndoa yako. Wewe na wewe unatakiwa usimame ufute ile X uiandike pata katika jina la Yesu. Mashindano ni kwenye kuandika. Waliandika chini ya ardhi kwamba kila ardhi utakayokanyaga usifanikiwe. Wameandika wao. Wameandika kwenye ardhi, kila mahali utakayojenga nyumba ukiingia wewe uugue, au familia yako iugue, au watoto waugue, katika ile nyumba yako uliojenga usipate amani. Nani kakwambia? Nimetumwa nabii wa Bwana kukupa habari njema kwamba habari mbaya
Haitakufikia malangoni pako, bali wewe ni wa kupokea taarifa njema. Na iamuru katika jina la Yesu, pokea.
Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema ehe. Naomba uketi dakika moja. Unajua taarifa njema inakujaje? Taarifa njema haiji kwa ajili ya una elimu. Haiji kwa sababu una nini? Una elimu kubwa. No. Kuna watu mna elimu, mna ma PhD, mna elimu kubwa, mko hapa. Sema amina.
Amen.
Lakini hiyo elimu uliyo nayo ulipokea taarifa mbaya tu. Una elimu kubwa lakini vyeti viko ndani kwamba huwezi kuajiriwa. Umepokea taarifa mbaya kwamba huwezi kupokea mikopo. Umepokea taarifa mbaya, maana yake miaka yote umetoka darasa la 7, umemaliza darasa miaka 7, umetoka form 1 mpaka form 4 umemaliza, umeenda form 6, 5 mpaka 6 umemaliza, umetoka hapo umeenda chuo, umechukua certificate yako, umechukua diploma yako, umechukua degree yako, umechukua masters yako, umechukua hiki hiki kitakataka, una PhD zimekaa. Lakini ukifikia wakati wa kupokea jambo, unapokea taarifa mbaya tu. Majina ya wengine yametoka, jina lako halijatoka.
Unapokea taarifa mbaya. Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Nani kaandika habari mbaya juu ya jina lako? Leo ninalifuta habari mbaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nani kasema? Mwambie jirani yako, nani kasema? Nani kaandika habari mbaya juu ya maisha yako? Mko hapa mnapitia mengi sana, lakini taarifa nzuri utaipatia wapi?
Bali mimi leo nimetumwa na Yesu Kristo nikuletee habari njema, habari ya kufufuka kwake, habari ya kuzaliwa kwake, habari ya kufufuka kwake, habari ya kuzaliwa kwake, habari ya uponyaji, habari ya uzima, habari ya neema, habari ya kupokea baraka, zote zinapatikana ndani ya Yesu. Mpokee Yesu, yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema mwenzio, una habari gani? Mwambie una habari gani? Mwambie una habari gani? Amesema ana habari gani? Au kakuuliza tu na wewe una habari gani, si ndio? Mwambie leo kuna habari njema inakuja kwako. Mwambie leo kuna habari njema inakuja kwako. Mwambie kaa tayari kupokea habari njema. Mwambie kaa tayari kupokea habari njema. Sema amina. Sema amen. Nakupa hii taarifa habari njema ili uijue hiyo habari njema utaibebaje. Sema amen. Katika maisha kabla sijawa mtumishi, kuna mahali nilikuwepo, nilikuwa ninafanya kazi. Lakini ghafla linakuja faili, afu ile faili linalokuja limetoka mahali ambapo ni pakubwa sana. Sema amina. Lakini nakuja kuja kushangaa, mbona wakubwa wangu hawakupewa habari kama hii? Kwani mimi ndo nimepewa habari hii? Kwa hiyo mimi akili yangu ilivyokuja nikasema, huu ni mtego. Sema amina. Kasema hii habari sio ya kweli, hii habari ya mtego hii. Lakini kumbe ile habari mbele yake kulikuwa na faraja. Sema amina. Lakini sasa nitaipokeaje ile habari? Kwa sababu imenichanganya. Kwa sababu nikijitazama mimi na ile taarifa iliyokuwepo ni vitu ambavyo haviendani. Sijui kama unanielewa. Vitu haviendani. Kwa sababu juu yangu kuna watu wazito kuliko mimi. Na wao wakubwa wangu inaweza kuwa hawajawahi kupata habari ile. Lakini mimi yawezekanaje nikapata habari nzito kama hii?
Afu inakuja unaisoma.
Yaani hata bosi wako mkubwa wako haruhusiwi kuifungua ile habari.
Bali wewe ndio unataka kuifungua ile habari. Sema amina. Nikwambie hivi, kuna habari baba yako hajaifungua, mama yako hajaifungua. Hiyo habari njema anakwenda kuifungua wewe katika jina la Yesu. Hiyo habari njema anakwenda kuifungua wewe katika jina la Yesu. Sema amina.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Habari njema kwamba hakuna mahali sijakanyaga. Sema amen. Hakuna mahali kwenye nchi hii, kwenye ofisi kubwa ambazo sijafanyaje?
Sijakanyaga. Nimekanyaga kwa miguu yangu. Na nikijiangalia nilikuwa sina hasi za kukanyaga hizo ofisi. Maanake nilijidharau. Lakini Mungu huwa anainua vinyonge kuviaibisha vyenye hekima. Wewe ulionekana ni mnyonge, Unakwenda kuaibisha wakubwa katika jina la Yesu. Unakwenda kuaibisha wachawi wa kwenu. Unakwenda kuaibisha waganga wa kwenu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Sema amina. Enzi hizo sio sasa hivi, sasa hivi chawa ukiwa chawa unaingia tu. Sema amina. Enzi hizo huwezi ukatoka ukaingia mahali. Yaani unasachiwa mpaka nguo ya ndani uliovaa. Lakini unafika mahali unapokea taarifa njema. Unatikisika kwanza. Yamkini hii taarifa sio ya kwangu. Unasoma majina vizuri. Ni mimi au sio mimi? Ni mimi au sio mimi? Kasema Yesu, kama kuzaliwa kwangu sikuwaza, au
hata ndugu yangu mmoja hajawahi kukanyaga hata kuliona lile geti, lakini leo ninaambiwa ninakula, ninakunywa pale. Hiyo ni taarifa njema unakwenda kuipokea. Unakwenda kula na kunywa katika meza ya Bwana. Unakwenda kula na kunywa kwenye meza ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Unataka kujua hiyo ni habari gani? Ni habari niliyopewa kwanza,
ninakwenda kumtumikia Yesu. Hiyo ndio habari ya uzima. Sema amina.
Pe Yesu makofi na vigelegele. Mwingine anasema, hey baba, tuendelee. Tuendelee. Tunataka kujua vizuri, unijue vizuri ili weje. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Taarifa njema
inakuja mahali usipopategemea. Taarifa njema inakuja mahali ambapo hukuwaza. Taarifa njema inakuja mahali ambapo unaumia. Sema amina. Hiyo mimi taarifa njema ilikuja wakati nilikuwa nataka kuandika barua ya kuresign kazi. Niache kazi. Kwa sababu mbele ninaona vita vizito. Lakini wakati nataka kuandika barua inakuja taarifa njema. Usikate tamaa.
Unaitwa pale ukale na kunywa raha. Na wewe leo unaitwa na Yesu ukale na kunywa mbele za Bwana. Unaitwa na Yesu ukapokea mtaji wako. Unaitwa na Yesu ukapokea watoto wako. Kimbia madhabahuni, gusa madhabahu. Kimbia madhabahuni, gusa madhabahu. Taarifa ya kutoka, pokea taarifa ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma taarifa njema, ninatuma taarifa ya baraka, ninatuma taarifa kuu. Pokea.
Sema nimepokea taarifa njema. Sema nimepokea taarifa njema. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na mimi ninakwambia hivi, wewe kama hujawahi kuelewa ninachokizungumza hapa, ungenielewa ungemchapia Yesu makofi na vigelegele. Huwezi kuelewa hata kama sio wewe, mtoto wako hata kama anasoma
atakwenda kukanyaga Ikulu, atakanyaga bunge, atakanyaga mahakama kuu, atakanyaga mahali popote kama mgeni mwalikwa.
Sema amina. Sema amina. Hey, kuna sehemu ukialikwa hadi maji yanakukaba. Una hofu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo taarifa inakuja wakati wa kukata tamaa. Nilikata tamaa lakini message inakuja. Sema amina. Ukiona inakuja bahasha, halafu pale juu kuna nembo fulani, halafu kuna mistari yenye rangi nne, unasema oh haleluya.
Wana na hiyo washanielewa. Unasema oh haleluya. Unaifungua huku
unajiuliza uliza, niifungulie hapa au nikaifungulie nyumbani? Sema amina. Halafu naambiwa unatakiwa uje na marafiki zako wawili au watatu. Wewe unahisi unaenda kunyongwa. Sema amina. Sema amina. Basi unaambiwa uchague na marafiki zako wawili au watatu uje nao. Sema amina.
Na hii baraka ya leo hautapokea peke yako. Njoo na watu wawili watatu ili pokee nayo faraja, ili pokee nayo neema, ili ukapokee nayo muujiza. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Eti mwambie mwenzio utanikumbuka kuniita kweli? Hauna nidanganya. Mwambie usinidanganye danganye mwisho ukaniacha. Mwambie usinidanganye danganye mwisho ukaniacha. Pastor Gabu mwambie Grace hapo, mwambie usinidanganye danganye mwisho ukaniacha. Mwambie jirani yako, katibu, mbona viongozi wamekuacha peke yao, wameenda wapi? Mwambie jirani yako usinidanganye danganye mwisho ukaniacha. Mwambie. Mimi jirani yangu mama shujaa, usinidanganye danganye mwisho kaniacha.
Yesu makofi na vigelegele. Taarifa njema inakujaga kwa mtikisiko. Sema amina.
Taarifa njema inakujaga kwa mtikisiko. Taarifa njema haijaji kizembe, inakuja kwa mtikisiko. Ukipokea taarifa njema ipokee kwa shangwe. Pokea kwa shangwe hiyo taarifa, kwa sababu unapoipokea kwa shangwe unatengeneza ufalme wa Mungu ndani.
Watu walikuwa wanapiga maombi. Jamaa alikata tamaa kabisa, kesho kutwa na mimi sabato ikipita kesho kutwa nakuwa supu. Watu wakapiga maombi, wakasema no, huyu ni mtumwa, bado hajafungua wengine. Huyu bado ana kazi ya kumponya Dorcas akishakufa. Huyu bado, nikwambie wewe bado, yani bado
mpaka miungu ya bibi yako ipige magoti mbele zako katika jina la Yesu. Bado watu wanahitaji kuiona thamani yako. Watu wanajua hiyo Yesu uliyempokea ni kitu gani kakifanya. Iko taarifa njema ya kufanikiwa inakuja mbele yako. Iko taarifa njema inakuja mbele yako. Yesu anakupenda. Mpokee Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Unapotuona sisi huko nyuma tulikuwepo hatufai, tumempokea Yesu amebadilisha historia ya maisha yetu. Mpokee Yesu akuinue wewe. Sema amina.
Sema amina. Taarifa mbaya, ukiumwa zamani, ukiumwa unaogopa, unasema nakufa kesho. Alafu ukiangalia kaburi lilivyo linavyochimbwa, ukiangalia kaburi linavyofukia watu, kwa maana unasema hii mchanga ndio unanifukia mimi. Alafu siinuki tena. Unalia. Ukimpokea Yesu, unaamini pale unaenda kupumzishwa,
itafikia wakati unainuka. Sema amina.
Kimpokea Yesu wa kweli, so Yesu wa kizembe. Sema amina.
Kimpokea Yesu wa kweli, kuna message nzuri unaipokea. Kuna message nzuri inaingia ndani yako. Kuna message nzuri inakuja ndani yako. Watu wanatumia akili nyingi kufunga fikra.
Fikra yako inafungwa. Lakini wewe naye pia unatakiwa utumie akili nyingi kuifungua fikra yako. Hakuna anaweza wewe huwezi kupambana na mchawi wa kweli. No. Huwezi kupambana kwa sababu gani? Yeye mwenyewe akiambiwa atoe sadaka ya damu maana kila siku anatoka. Sio wewe. Sema amina. Sasa wewe utapambana naje? Lazima upokee taarifa ya mamlaka kutoka kwa Mungu. Sema amina. Watu wengi wameandika taarifa mbaya. Kama muelewi kipindi hiki, sehemu nyingi watu njia panda
wanaandika taarifa mbaya kwamba kila atakayepita hapa nyota yake ni ipokonye. Mimi nimetumwa, nitatembea mtaa kwa mtaa, yeyote aliyoandika habari mbaya kwako inamrudia yeye katika jina la Yesu Kristo.
Watu kwa nini wanaandika taarifa mbaya kwako? Wewe sio kupewa taarifa mbaya. Wewe ni kupewa taarifa njema. Wewe ni kupewa taarifa njema. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Yesu akawapa mfano watu fulani. Naomba uketi. Kuna mtu huwa anakata tamaa, haoni mpenyo. Sijui kama ananielewa. Haoni nini? Mpenyo. Lakini ule mpenyo ambao wewe hauoni ndipo Yesu anapotumia njia. Kuna mtu mmoja imeandikwa alikuwa anatoka juu anaenda zake mahali fulani. Alipofika mahali fulani akadondoka. Sema amina. Akavamiwa na wanyang'anyi, akapigwa, akaporwa kila kitu. Sema amina. Akachukuliwa kila kitu na akaumizwa, akaachwa pale. Lakini imeandikwa walitoka watu wakubwa. Akatoka nani, mtumishi wa Mungu kuhani anashuka, akaja mwingine anashuka, wakamwacha pale. Sema amina. Lakini elewa, walikuwa wanashuka kwenye imani, imani zao zinashuka bila kupanda. Kwa hiyo imeandikwa akatoka Msamaria akiwa anapanda kwenda Yerusalemu.
Yerusalemu manake ni mji wa Mungu ulio juu. Sema amina. Sema amina. Nikwambie kuna mtu mmoja naye imani yake inapanda, utakutana naye katikati. Yule ndiye atakaye kuinua kwenye uchumi wako, yule ndiye atakaye kuinua kwenye baraka zako.
Acha kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Sisi umeona tunafika hapa, hatukusaidiwa na watu tutoka nao kwenye familia moja. Si unanielewa? Sio kwenye familia hii moja. Tumesaidiwa na watu tofauti tofauti. Kila tupo wanadamu, tupo kwa ajili ya kusaidiana. Unaweza kumsaidia mtu leo afu baadaye akakusaidia wewe zaidi unavyofikiria. Sijui kama unanielewa. Sema amina. Sema amina. Kuna wakati mtu mwingine anakuchukulia ni kama ndugu, ishi naye kindugu, alafu yeye anakuinua zaidi ya pale ulipo, alafu utakuwa ni mkuu kuliko wao.
Yesu makofi.